Yangu. Nakumbuka tulijifunza mambo mengi alafu tukaomba, si ndio? Ya, sasa leo Mungu ametupa kitu kingine tena. Tutaenda kujifunza pia, alafu baada ya hapo tutaenda kuomba. Sema amen. Na baada ya kuomba utamuona Mungu akitenda kazi kwenye maisha yako. Sema amen. Sema tena amen. Shemasi, leo mtu asiingie hapo. Anayekuja akae hapo nje mpaka nimalize kufundisha. Nikimaliza kufundisha aende nyumbani, aondoke huko huko nje. Sema amen. Naomba nitoe kichwa cha somo. Kichwa cha somo kinasema hivi: usijutie, usijutie, usijutie kuwepo mahali ulipo. Baba, ninalibariki hili neno. Asante maana wewe ni Mungu. Asante maana wewe ni mfalme. Asante maana wewe ni Baba. Siku ya leo umetupa neema, umetupa kibali tuweze kukusikiliza kwa makini. Roho Mtakatifu uliyeanza na sisi toka mwanzo, endelea na sisi na ukamalize na sisi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sema na mama yule, sema na binti, sema na kijana, sema na yule anayesikia hii sauti kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninabariki neno ambalo umenipa. Ninajua kupitia hili neno litaleta matokeo. Ninajua kupitia hili neno litaleta mabadiliko kwenye maisha ya watu. Baba, ninaachilia neema na nguvu zako, uweza na mamlaka yako ikatende kazi kuanzia sasa. Baba, asante kwa sababu ya neno hili na ninalibariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mwambie mwenzako usijutie kuwepo mahali ulipo.
Pia kuwepo mahali ulipo.
Unaweza ukanishangaa ama unaweza ukasema kwa nini anasema usijutie kuwepo mahali ulipo. Usijutie. Kuna mazingira unaweza ukawepo ukajikuta unajuta. Kuna mazingira unaweza ukawepo unakuta unajuta. Yawezekana ni mazingira ya nyumbani, yawezekana ni mazingira ya kazi, yawezekana ni mazingira ya eneo ambalo unaishi, yawezekana ni mazingira fulani katika maisha yako yanasababisha ujute kuwepo mahali ulipo kwa wakati huo. Sema amen. Lakini kichwa changu cha somo kinasema nini? Usijutie kuwepo mahali ulipo. Kwa nini nasema usijutie kuwepo mahali ulipo? Kwa nini nazungumza usijutie kuwepo mahali ulipo? Usijute. Unaweza usinielewe kwa sasa hivi, lakini vile tunaendelea kwenda utanielewa. Nachotaka ujue ni nini? Usijutie kuwepo mahali ulipo. Mahali ulipo upo kwa kusudi. Mahali ulipo upo kwa kusudi. Na ukitoka mahali ulipo utatoka pia kwa kusudi. Ukifahamu mahali ulipo upo kwa kusudi, hautajuta. Lakini usipofahamu ama usipojua mahali ulipo upo kwa kusudi, utakuwa wewe ni mtu wa kujuta. Utajutia biashara yako, utajutia kazi uliyopewa na Mungu, utajutia mme wako, utajutia mke wako, utajutia biashara, utajutia huduma, utajutia kila kitu. Kwa sababu gani? Haujui mahali ulipo upo kwa sababu ya nini. Kwa hiyo usipojua utakuwa ni mtu wa kujuta tu, utakuwa ni mtu wa kukata tamaa tu.
Utakuwa wewe ni mtu wa kuumia tu, utakuwa wewe ni mtu wa kufanya mambo yasiyokuwa na mabadiliko, kwa sababu ni mtu wa kujuta. Hasa mimi sitaki ujute kuwepo mahali ulipo, popote upo, haijalishi upo kwenye eneo la kazi, haijalishi upo kibiashara, haijalishi upo kwa ajili ya nini, lakini lazima ujue mahali nilipo, nipo kwa kusudi, na nikitoka nitatoka kwa kusudi. Amen. Sema amen. Usipojua hivyo vitu utakuwa wewe ni mtu wa kujuta sana. Usipojua kwa sababu gani uko hapa, utakuwa ni mtu wa kujuta sana. Usipojua ni kwa sababu gani uko hapa, utakuwa ni mtu wa kujuta. Utakuwa ni mtu wa kujilaumu. Utakuwa ni mtu wa kukata tamaa. Lakini ukijua kilichosababisha uwepo hapa, utaona mafanikio, utaona baraka. Sema amen. Ndio maana nataka usijute kuwepo mahali ulipo. Kila eneo ambalo upo, upo kwa kusudi. Na ukitoka utatoka kwa kusudi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unajua kuna watu duniani wamebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu. Sema amen. Kuna watu duniani wamebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu. Hiyo lazima uiweke kichwani uielewe. Kuna watu duniani wamebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu. Na watu waliobeba makusudi ya Mungu huwa hawajuti, huwa hawakati tamaa, huwa hawavunjiki moyo. Pamoja na changamoto watakazokutana nazo na mazingira magumu watakayokutana nayo, wanachojua ni kitu kimoja: wamebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu. Kwa hiyo eneo lolote atakalo kuwepo atakubaliana na mazingira. Hawezi kujuta, ila atakubaliana na mazingira husika. Atakubaliana na mazingira husika. Kwa hiyo kitu nataka nijue nini? Usijute kuwepo mahali ulipo. Mahali ulipo yamkini Mungu anaweza akawa amekupeleka wewe kwa kusudi. Amekuweka kwa kusudi. Amekusimamisha kwa kusudi. Lakini usipojua kusudi la Mungu la wewe kuwepo hapo, utakuwa ni mtu wa kujuta sana. Utakuwa ni mtu wa kukata tamaa sana. Utakuwa ni mtu wa kurudi nyuma. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako sitajuta kuwepo mahali nilipo. Mwambie mwenzako tena sitajuta kuwepo mahali nilipo. Yes, kuna mazingira unaweza ukawepo yakasababisha ukawa ni mtu wa kujuta. Kuna vitu Mungu anaweza akakupa usipokuwa na maarifa ukawa ni mtu wa kujuta. Hasa mimi sitaki ujutie kuwepo mahali ulipo. Mahali ulipo ujue upo kwa kusudi la Mungu. Sema amen. Na kusudi la Mungu likiisha, Mungu atakuondoa, atakupeleka sehemu nyingine. Sema amen. Mwambie mwenzako mahali nilipo nipo kwa kusudi. Na nikitoka nitatoka kwa kusudi. Sema amen. Usitoke mahali kwa sababu ya maneno ya watu. Usitoke mahali kwa sababu watu wanasema hivi. Usivunjike moyo kwa sababu ya maneno ya watu. We jua mahali ulipo upo kwa kusudi. Kwa hiyo haistahili ujute. Haistahili ujute. Kwa nini? Kwa sababu nilipo nipo kwa kusudi. Hata kama watasema vibaya, we jua upo kwa kusudi. Hata watazungumza vibaya, we jua upo kwa kusudi. Hata kama watakupiga mawe, we jua upo kwa kusudi. Kusudi la Mungu likiisha, Mungu atakupa maelekezo mengine. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako tena mahali nilipo.
Mahali nilipo.
Mwambie mwenzako tena usijute kuwepo mahali ulipo.
Usijute kuwepo Mahali ulipo.
Ndio maana nilisema kuna watu ambao Mungu, kuna watu wako duniani wamebeba makusudi ya Mungu kwa Kwa ajili ya watu wengine. Sema amen. Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu. Kuna watu wapo duniani wamebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu.
Amina.
Kwa hiyo ukiwa wewe ni mtu ambaye umebeba kusudi la Mungu kwa ajili ya watu, lazima ukubaliane na mazingira, lazima ukubaliane na changamoto, lazima ukubaliane na chochote kile ambacho kitajitokeza mbele yako, kwa sababu umebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu fulani.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Hautajuta kuwepo mahali ulipo, hautajuta kupita kwenye mazingira magumu ambayo unapitia sahihi.
Amina.
Unajua kabisa nimebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu, kwa hiyo hautakaa ujute, bali wewe utakuwa tu unasonga mbele, utakuwa tu unasonga mbele.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuweka mahali kwa kusudi. Sema amen.
Amen.
Mahali ulipo ukiwa kwa kusudi hautajuta, lakini ukiwa mahali ulipo kwa kupoteza muda lazima utajuta.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana nataka ukija kanisani ujue mahali nilipo. Sema amen.
Amina.
Ujue kabisa mahali ulipo upo kwa kusudi. Usije ukajuta kesho, toka nimeingia pale sijafanikiwa, sijafanya nini, sijafanya nini. Nataka mahali ulipo ujue kabisa nipo kwa kusudi, nipo kwa kusudi.
Amina.
Usijutie kuwepo mahali ambapo Mungu amekupeleka. Usijute kuwepo mahali ambapo Mungu amekupeleka.
Amen.
Usijute kuwepo mahali ambapo Mungu amekuketisha.
Amina.
Usijute kuwepo mahali ambapo ulipo. Popote ambapo umewekwa na Mungu, umewekwa kwa kusudi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Haijalishi ni ndoa, umewekwa hapo kwa kusudi.
Amina.
Haijalishi ni huduma, umewekwa pale kwa kusudi.
Amen.
Kwenye kazi unayoifanya, Mungu amekuweka pale kwa kusudi.
Amen. Amen.
Wewe isifike mahali ukajuta kuwepo pale.
Amina.
Usifike mahali ukajuta kuwepo pale. Hivi kwa nini? Kwa najuta sana, najuta sana. Mwambie Mungu akupe maarifa ili usijute kuwepo mahali ambapo umewekwa.
Amina. Amina.
Kwa nini? Yamkini umebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu walioko mahali pale.
Amina.
Yamkini umebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Amen.
Yamkini umebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya wilaya ya Arusha, ambapo Mungu anakupeleka, anakupeleka kwa kusudi.
Amen.
Na kwa sababu anakupeleka kwa kusudi, isifike mahali ukasema ninajuta kuwepo hapa, ninajuta kuwepo hapa. Watu ambao wanajua mahali walipo wapo kwa kusudi hawajuti, lakini watu wasiojua mahali walipo wapo kwa kusudi, anaweza siku moja akajuta kuwepo hapo.
Amen.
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 Unafika mahali unaijutia ile kazi. Unafika mahali unatamani kumtumikia. Usifike mahali ukawa hivyo. Usifike mahali ukawa hivyo. Jua kabisa popote ambapo Mungu anakuweka, anakuweka kwa kusudi, na akikutoa mahali fulani kukupeleka sehemu nyingine, anakupeleka kwa kusudi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua, ukifahamu mahali ulipo upo kwa kusudi, hata kama ni ibadani utawahi mapema sana.
Amina.
Sababu unajua pale Mungu amenipeleka kwa kusudi. Labda kusudi la Mungu likiisha, Mungu anaweza akanipa mwongozo mwingine. Mungu anaweza akanipa maelekezo mwingine. Kwa sababu haujui mahali ambapo upo kwa kusudi, ndio maana unakuja kwa mazoea tu. Unaweza ukaja kwa mazoea, ukaja muda unataka, ukaja saa 3, ukaambiwa ibada ni saa 3 kamili, lakini ukaja saa 5:30, hata ukaja saa 6. Sasa manake haujui. Ukifahamu mahali ulipo upo kwa kusudi, manake utakuwa makini sana.
Amina.
Utawahi sana ili yale makusudi ambayo yalisababisha uwepo pale yaweze kutimia.
Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Wakati mwingine makusudi ya Mungu juu ya maisha yako yanaweza yasitimie kwa sababu kuna hali fulani ya mazoea. Kuna hali fulani ya mazoea. Hasa ukiwa ni mtu wa namna hiyo, Hakuna kitu kinaweza kukatimia kwenye maisha yako. Unaweza ukaenda mahali fulani ukajuta kuwepo pale. Unaweza ukaajiriwa eneo fulani ukajuta kuwepo pale. Unaweza ukaenda kwa marafiki ukajuta kuwepo pale. Kwa nini? Kwa sababu mahali ulipo haujui kwamba upo kwa kusudi. Sasa ifike mahali ujue mahali nilipo ama mahali Mungu amenipeleka, amenipeleka pale kwa kusudi. Ufuate taratibu zinazotakiwa. Sema amen.
Amen.
Ili kusudi la Mungu likiisha, atatoa mlango mwingine ama atatoa njia nyingine. Sema amen.
Amen.
Sasa usipojua mahali ulipo upo kwa kusudi, utakuja kwa mazoea ama utakuja ili upoteze muda. Hebu mwambie mwenzako, sipo kwa ajili ya kupoteza muda.
Sipo kwa ajili ya kupoteza muda.
Ndio maana yake tunawaambia watu muwahi kanisani. Sasa unapoambiwa we ibada ni saa 4 inaanza, watu waabudu pamoja na wenzako, usifu pamoja na wenzako, muombe pamoja na wenzako, alafu unakuja saa 5:30, hauwezi ukatufaa kwenye ufalme wa Mungu. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema sintajuta kuwepo
Sitajuta kuwepo mahali nilipo.
mahali nilipo. Ndio maana kwambia kuna watu wamebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu. Unaweza ukajiona we ni mtu wa kawaida, lakini umebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu fulani, kwa ajili ya sehemu fulani. Kwa hiyo wakati mwingine kuna mazingira unaweza ukajikuta upo na yale mazingira hukuwahi kuwaza kama utakuwepo, lakini ukajikuta kwenye yale mazingira kwa sababu umebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu. Sema amen.
Amen.
Mimi nilikuwa naendesha pikipiki kabla sijawa mtumishi, lakini kumbe nilibeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu. Alafu mimi nilikuwa sijui. Naenda kanisani tu kama mshirika na sijui. Naenda kanisani tu kawaida na sijui. Kumbe nilibeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu. Kwa hiyo Mungu aliponitoa mahali nilipokuwepo na aliponileta mahali pengine, sijawahi kujuta. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu kuna kitu nilikuwa nimebeba kwa ajili ya watu. Sasa usipojua umebeba nini kwa ajili ya watu, kuna maeneo ambayo Mungu anaweza akatamani uwepo. Kuna mazingira ambayo Mungu anaweza akakuketisha pale, na upo pale kwa kupoteza muda, upo pale kwa sababu fulani, lakini usipojua Mungu amekupeleka pale kwa sababu gani, utakuwa wewe ni mtu wa kujuta. Kwa nini mimi niko hapa? Kwa nini mimi niko hapa? Kwa nini nimekutanishwa na watu wa namna hii? Utakuwa ni mtu wa kujuta. Lakini nataka ujue nini? Mahali ulipo, mahali ulipo, usijutie kuwepo mahali ulipo. Upo kwa makusudi ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Hata kama ni kwenye ndoa, upo kwa makusudi ya Mungu. Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Hata kama ni kwenye ndoa, upo kwa makusudi.
Ya Mungu.
Yes. Hata kama ni huduma, upo kwa makusudi. Umeajiriwa, upo kwa makusudi.
Ya Mungu.
Yaani haupo mahali kwa kupoteza muda. Upo kwa makusudi. Hata watu watasema mabaya, lakini wewe jua niko hapa kwa kusudi. Hata watu watatamani kukuzuia, lakini jua niko hapa kwa kusudi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu wenye makusudi ya Mungu huwa hawazuiliki. Sema amen.
Amen.
Hata wewe nakutamkia hutazuilika kwa jina la Yesu, kwa sababu umebeba kusudi la Mungu kwa ajili ya watu wengi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hautajuta kuwepo mahali ulipo, kwa sababu upo kwa kusudi la Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya. Mwambie mwenzako mahali ulipo upo kwa kusudi.
Mahali ulipo upo kwa kusudi.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyo dada aliyokuwepo hapo nje ni yule mjamzito. Mwambie ingie ndani. Sema amen. Kanisa sema amen.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Mwambie mwenzako mahali nilipo
Mahali nilipo
Nipo kwa kusudi.
Nipo kwa kusudi.
Wewe mama unayechambua chambua Biblia. Huwezi ukaifungua tu Biblia hivi, unachambua chambua tu.
Na mahali nilipo, nikiondoka,
Nikiondoka nitaondoka kwa kusudi la Mungu.
nitaondoka kwa kusudi la
Usiondoke kwa sababu ni watu wamesema uondoke. Sema amen. Umekuja kwa kusudi na utaondoka kwa kusudi. Sema amen. Mahali ulipo upo kwa kusudi, na siku unatoka utatoka pia kwa kusudi. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo usijutie. Mwambie mwenzako sitajutia kuwepo mahali nilipo, iwe ni kibiashara, iwe ni kihuduma, iwe ni kiofisi, sitajutia kuwepo mahali nilipo.
Iwe ni kibiashara, iwe ni kihuduma, iwe ni kiofisi, Sitajutia mahali
Ninajua nipo kwa kusudi.
nipo kwa kusudi.
Unajua, usipojua kuna mahali upo, utakuwa ni mtu wa kulalamika sana, utakuwa ni mtu wa kukata tamaa sana. Lakini ukijua mahali nilipo nipo kwa kusudi, utakaa ujue. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Wewe dada unaitwa nani?
Naitwa Cecilia.
Simama basi.
Cecilia Podogo.
Cecilia
Podogo.
Podogo
Ndio.
ndio jina lako.
Ndio.
Cecilia Podogo.
Ndio.
Cecilia Podogo.
Ndio.
Cecilia Podogo.
Ndio.
Cecilia Podogo. Una watoto wangapi?
Nina mtoto mmoja.
Una mtoto mmoja tu,
Ndio.
lakini hauna mume.
Ndio.
Cecilia, naomba nikuulize kwanza maswali kama mawili.
Ndio.
Kwenye familia yako au kuanzia wewe ama kwenye familia yako, ni nani tu ni mwimbaji kwenye hiyo familia yenu?
Ndio. Mwimbaji wa sifa ama mwimbaji wa kwaya?
Mwimbaji wa nyimbo. Yaani naona uimbaji. Nani mwimbaji kwenye familia kuanzia wewe na familia yako?
Familia yangu ni kubwa kidogo, tumegawanyika, wengine wako mbali kidogo.
Nisikie, nani mwimbaji?
Mwimbaji
Unaishi wapi?
Randanai, nilikuwa naishi Randanai ila kwa sasa nipo kwa hapa Arusha kikazi, na kazi fulani nafanya hapo sokoni.
Unafanya nini?
Tunapika mgahawa.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Dodoma, lakini nipo huku kwa kutafuta maisha, kwamba kuna kazi fulani ambayo naifanya.
Unajua wewe huko huko utafuta maisha, lakini Cecilia, ninaona Mungu ananionyesha una maisha magumu sana,
Ndio.
ama una mazingira magumu sana ya maisha.
Ndio.
Unanisikiliza Cecilia?
Ndio.
Hapo ulipo unapoishi, unaishi na nani? Unaishi mwenyewe ama unaishi na nani?
Naishi na mwenyeji wangu ambaye ndiye tajiri wangu.
Yuko wapi?
Nimemwacha hapo nyumbani, lakini atakwenda kazini baadaye.
Hebu sema moja. Sema moja.
Nimemwacha hapo nyumbani.
Sema moja.
1, 2, 3,
2, 3. Unaona baada ya miezi
3, 3.
yaani naona unakimbia, alafu ninaona wewe usipomuomba Mungu sana, kuna hali fulani kama ya kurukwa na akili ama kuchanganyikiwa. Ulishawahi kumwona mtu aliyorukwa na akili au mtu aliyochanganyikiwa?
Ndio. Ndio.
Wewe hiyo hali itakuja kukupata.
Watu wa namna hiyo.
Juu amna, alikuwaga yupo shangazi yangu lakini alifariki, isipokuwa nimekuwa na maisha ya vita sana.
Shangazi yako alifanyaje?
Sisi tumezaliwaga tumemkuta kama kichwa chake sio kizuri.
Kichwa chake sio kizuri. Hata wewe mwenyewe kichwa chako sio kizuri. Ni Mungu amekupa tu neema ya kuweza kutembea kuja kanisani. Unaona uko kanisani, lakini wewe kichwa chako sio kizuri. Alafu wewe umuombe Mungu sana, kwa sababu naona ni kama unatumikishwa, ni kama usiku kuna mahali unaenda unafanya kazi za watu, alafu asubuhi ukishtuka unajiona upo tu, ama mwili umechoka tu, lakini ni kama unatumika usiku, ni kama unatumika, lakini unafanya kazi nyingi sana wakati wa usiku, ni kama unatumikishwa. Unanisikia dadau?
Nakusikia.
Hasa usipoomba Mungu sana, maisha yako yatakuwa mabaya sana, kwa sababu sikuoni hapa Arusha kwa muda mrefu, na kuona tena utatoka hapa Arusha utaenda maeneo jingine, alafu kule eneo utaenda tena mimi sikuoni kwa muda mrefu. Yaani utakuwa na maisha fulani ya kutangatanga, ya kutokuwa na mwelekeo. Yaani sioni maisha yako kama yana mwelekeo. Yaani naona utapata mazingira magumu sana ya maisha. Inabidi umuombe Mungu sana.
Saidie baba.
Unanisikia dada? Kwa sababu maisha yako yamefungwa sana, yaani yamefungwa sana.
Nakusikia.
Maisha yako yamefungwa sana. Lakini ukimruhusu Mungu, maisha yako inaweza ikabadilika. Lakini usipomruhusu Mungu, maisha yako hayawezi yakabadilika. Familia yenu, kwenye familia yenu, aidha ni upande wa mama au ni upande wa baba, kwenye hiyo familia kuna ishu gani?
Ndio.
Kama kuna vita gani kuhusu uchawi?
Yaani maisha binafsi, maisha yangu mimi mwenyewe nimekuwa mtu wa kupigwa vita sana, haswa na wachawi.
Ukifanyaje?
Nikilala natumiwa mandoto mabaya na watu.
Yaani sijui kama unanielewa. Nasema kwenye familia yenu kuna vita gani kuhusu uchawi?
Sijui, naomba unisaidie.
Wewe una vita yoyote upande wa mama yako au wa baba yako, lakini kama watu kama wanawake, kama mama mdogo, mashangazi hivi,
Sijui, naomba unisaidie.
kuanzia watano. Let's soma.
Nitasoma.
Karibu.
Yusufu akaota ndoto,
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari.
akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Kanisa sema Yusufu akaota ndoto.
Yusufu akaota ndoto.
Kanisa sema Yusufu akaota ndoto.
Yusufu akaota ndoto,
Alafu sema akawapa ndugu zake habari,
akawapa ndugu zake habari,
wakazidi kumchukia.
wakazidi kumchukia.
Sema amen.
Amen.
Nataka usijutie kuwepo mahali ulipo. Yusufu aliwahi kuota ndoto, lakini ndoto ya Yusufu ndo chanzo cha vita ya Yusufu. Ndoto ya Yusufu ndo chanzo cha vita ya nani? Ya Yusufu. Lakini ndoto ya Yusufu aliyoiota, alijua ndo chanzo cha vita, lakini hakuwahi kujuta. Alipouzwa Yusufu hakuwahi kujutia hata siku moja. Alipowekwa gerezani Yusufu hakuwahi kujutia hata siku moja. Ila Yusufu alijua pamoja na yote yanayotokea, nimebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu. Sema amen.
Amen.
Yamkini wewe ni mtu wa vita, lakini lazima ujue umebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu, na ukijua hautajuta kuwepo mahali ambapo utakuwepo.
Upo kwa kusudi la Mungu, upo kukamilisha kile ambacho Mungu anataka kikamilike. Ndio maana uko hapo. Sema amen.
Amen.
Na kile ambacho Mungu anataka kikamilike, kisipokamilika hautatoka hapo mpaka kikamilike.
Amen.
Kwa sababu gani? Upo kwa kusudi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Rudilia, Yusufu akafanyaje?
Yusufu akaota ndoto,
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
akawapa ndugu zake nao wakazidi kumchukia.
Yaani ndoto tu Yusufu aliyoiota ilikuwa ina maana kubwa katika ulimwengu wa roho. Ndoto aliyoiota Yusufu ilikuwa ina maana kubwa katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema alipowapa ndugu zake habari wakamchukia. Kwa nini walimchukia? Walijua huyu mtu sio mtu wa kawaida. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Endelea chini kidogo hapo, mtu wa Mungu.
Mstari wa 6.
Wa 6.
Akawaambia, tafadhalini, sikieni ndoto hii niliyoiota.
Akawaambia, tafadhalini sikilizeni hii ndoto niliyoiota.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Tazama sisi tulikuwa tukifunga miganda
Tazama sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka mahali ulipokuwepo ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka nini?
shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Ikainama mbele ya mganda wangu.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi?
sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto aliyoiota Yusufu na kwa maneno yake.
na kwa maneno yake.
Ndoto ya Yusufu ilikuwa inamjulisha kwamba yeye sio mtu wa kawaida. Alafu ndoto ya Yusufu ilikuwa inampa tafsiri kwamba mahali alipo hastahili kuwepo. Sema amen.
Amen.
Ama ndoto ya Yusufu ilikuwa inampa taarifa ya kwamba mahali ambapo yupo, yupo kwa makusudi ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo na wewe lazima ujue sehemu yoyote ambayo Mungu amekupeleka, haijalishi upo hapo kibiashara, haijalishi upo hapo kihuduma, haijalishi ni ofisini kwako, haijalishi ni mahali popote upo, jua kabisa nipo kwa kusudi la Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usijutie kuwepo mahali ulipo, upo kwa kusudi, na utakapotoka hilo eneo pia utatoka kwa kusudi. Sema amen.
Amen.
Endelea kunisomea chini kidogo.
Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine,
Akaota ndoto nyingine tena, akawaambia ndugu zake, akasema hivi, angalieni, nimeota ndoto nyingine tena, tazama, jua na mwezi na nyota 11 vikaniinamia.
na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake.
Akawaambia baba yake na ndugu zake.
Baba yake akamkemea, akamwambia.
Baba yake akamkemea. Baba alimkemea Yusufu. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu gani baba anamkemea? Baba anajua huyu jamaa amebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu. Yawezekana ni kwa ajili ya familia, yawezekana ni kwa ajili ya taifa, yawezekana ni kwa ajili ya watu fulani, lakini amebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna ndoto unaweza ukapata, ama kuna ujumbe, ama kuna taarifa unaweza ukaipata katika ndoto, ama Mungu akazungumza na wewe kwa namna fulani, ukajua nimebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya taifa hili, kwa ajili ya watu fulani, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya jamii iliyonizunguka. Na ukijua hivyo, hautajutia kuwepo mahali ambapo ulipo, utajua nipo kwa kusudi la Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua watu ambao wako mahali kwa kusudi huwezi kushindana nao. Sema amen. Hata kama ukishindana nao, wewe utashangaa unashindana nao, lakini wanaendelea kusonga mbele tu. Unawazuia, lakini wanaendelea kusonga mbele tu. Kwa nini? Wapo kwa makusudi, wamewekwa kwa kusudi. Sema amen. Endelea kunisomea chini kidogo mwanangu.
Akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota?
Akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata nchi?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata nchi?
Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Ndugu zake wakamhusudu. Baba alikuwa na hekima. Baba alilihifadhi, akajua huyu mtu yupo kwa kusudi la Mungu. Sema amen. Lakini wale wasiojua kwamba Yusufu alikuwepo kwenye yale mazingira ya ile familia kwa kusudi la Mungu, wakaishi naye kwa mazoea. Kwa hiyo kuna watu haistahili uishi nao kwa mazoea. Kuna watu Mungu anaweza akakukutanisha nao kwamba hao watu wamebeba kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako, lakini ukiishi nao kwa mazoea, kuna vitu utapishana navyo. Sema amen. Ama kuna baraka ambazo unaweza ukapishana nazo. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, nipo duniani kwa kusudi.
Nipo duniani kwa kusudi.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mahali ulipo upo kwa kusudi la Mungu. Ndio maana uko hapo. Ndio maana hata wakikupiga vita we bado upo tu. Hata wakikusema vibaya we bado upo tu.
Amen.
Hata wakikunyoshea vidole we bado upo tu.
Amina.
Hata wakikupaka matope we bado upo tu.
Amen.
Upo kwa kusudi. Sema amen.
Amen. Amen.
Hautaka ujutie.
Amina.
Mahali ulipo utajutia.
Amen.
Lazima ujue nipo kwa kusudi. Dogidogi nipo kwa kusudi. Kwa hiyo unajua mtu ambaye anajua mahali alipo yupo kwa kusudi, hata maneno ya watu yakisemwa mengi, yeye asikilizi.
Amina.
Yeye anajua kabisa Mungu ameniweka hapa kwa kusudi. Sema amen.
Amen.
Na kusudi la Mungu likiisha, Mungu ataniondoa, atanipeleka mahali pengine. Sema amen. Kwa hiyo wewe kwenye biashara yako ninajua upo kwa kusudi kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Kwenye huduma yako upo kwa kusudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye kazi yako uko kwa kusudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye ofisi yako uko kwa kusudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautaondolewa kwa maneno ya watu.
Amen.
Hautatolewa hapo kwa maneno ya watu, kwa sababu mahali ulipo upo kwa kusudi la Mungu. Amen.
Amina.
Kusudi la Mungu likiisha, Mungu atakupa mwongozo mwingine. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, mahali nilipo nipo kwa kusudi.
Mahali nilipo nipo kwa kusudi.
Mwambie mwenzako tena, usijutie kuwepo mahali ulipo, upo kwa kusudi.
Usijutie kuwepo mahali ulipo, upo kwa kusudi.
Unajua kuna mahali unaweza ukawepo ukajuta kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Ukasema bora nisingewahi kuwajua watu hao. Lakini Mungu akitaka kubadilisha maisha yako lazima akukutanishe na watu wa kusudi. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Nikasema kuna watu wamebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu, na Mungu akitaka kuyabadilisha maisha yako lazima akukutanishe na watu waliobeba kusudi la Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ukikutanishwa na watu wa namna hiyo, hautajuta kuwepo mahali ulipo. Haijalishi ni ndoa, haijalishi ni biashara, haijalishi ni kiofisi, haijalishi ni kihuduma. Mungu akikutanisha na watu waliobeba kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako, hautajuta kuwepo mahali ulipo. Hautajuta kukutana na watu wa namna hiyo. Utaona ni baraka kwenye maisha yako, utaona ni mafanikio kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakukutanisha.
Kwa ajili ya kusudi.
Mwambie nipo kwa kusudi la Mungu.
Nipo kwa kusudi la Amen.
Sema amen. Sema amen. Usijutie kuwepo mahali ulipo. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kazi akaijutia, wakasababisha ujute, wakasababisha ujute. Kuna watumishi unaweza ukakutana nao kwenye maisha yako wakasababisha ujute. Sema amen.
Amen.
Lakini mimi na uhakika mahali ulipo upo kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo usijutie kuwepo mahali ulipo, usijute, kwa sababu kila mahali Mungu anakupeleka ni kwa kusudi. Usijute. Mwambie mwenzako usijute kuwepo mahali ulipo.
Usijute kuwepo.
Umefika mstari wa ngapi?
Mstari wa 8 ndio nilikuwa ninaingia.
Ehe, soma wa 8.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli Utatutawala sisi?
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli Utatutawala sisi?
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Unajua ndugu wa Yusufu wakamchukia Yusufu kwa ajili ya ndoto, lakini hawakujua Yusufu yupo kwa kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yao. Hawakujua, lakini wakamchukia, wakamsemea mambo mabaya, wakamnyoshea vidole, lakini Yusufu alikuwepo pale kwa kusudi la Mungu. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mstari wa 9 umemaliza?
Ndio.
Soma kitabu cha Mwanzo tena, hiyo hiyo 37, njoo mstari wa 15 pale. Wa 15 pale.
Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika.
Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini?
Akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga.
Akasema, nawatafuta ndugu zangu. Yaani Yusufu ndugu alimchukia, lakini bado yeye anawatafuta. Yaani wamemsema vibaya lakini yeye bado anawatafuta. Anawatafuta. Kwa hiyo Yusufu tunaona ya kwamba hakuwahi kujutia kuwepo mahali alipo. Hakuwahi kujutia. Mahali ulipo unaweza kuwa unapita kwenye mazingira magumu. Mahali ulipo unaweza kuwa unapita kwenye changamoto. Mahali ulipo unaweza kupita kwenye mazingira fulani yanasababisha uwe na maswali. Mahali ulipo unaweza kuwa unapita kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, lakini usijutie kuwepo kwa mahali ulipokuwepo, kwa sababu upo kwa makusudi pamoja na mazingira yote ambayo unapitia, lakini upo kwa kusudi. Amen.
Amina.
Mwambie mwenzako, pamoja na mazingira magumu unayopitia,
Pamoja na mazingira magumu unayopitia,
lakini najua pale nipo kwa kusudi.
hadi ninajua
Mwambie pamoja watu kwa kusudi.
mimi najua niko pale kwa kusudi.
Mwambie pamoja watu wanapingana na mimi, lakini niko pale kwa kusudi.
Pamoja watu wanapingana na mimi, lakini niko hapo kwa kusudi.
Sema amen.
Amen.
Hutaweza kujutia. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa akizunguka zunguka katika nyika.
Akamkuta, naye alikuwa akizunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini?
Yule mtu akamuuliza akisema hivi, unatafuta nini?
Akasema, nawatafuta ndugu zangu,
Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga.
tafadhali uniambie mahali wanakochunga.
Endelea.
17.
17.
Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twende Dothani.
Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twende Dothani.
Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani,
Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani, wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Sema amen.
Amen.
Waliofanya juu yako shauri juu yako ili waue ndoto zako, waue karama zako, waue huduma, waue mipango yako, waue mafanikio yako, hataweza kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa sababu mahali ulipo upo kwa kusudi la Mungu, na hautajutia mahali kuwepo mahali ulipo, kwa sababu upo kwa kusudi.
Amina.
Kwa hiyo ndoto zako hazitakufa, karama na vipawa vitakufa, maisha yako yatabadilika, kwa sababu mahali ulipo upo kwa makusudi ya Mungu, na hautajutia kuwepo hapo, kwa sababu upo kwa kusudi.
Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amina.
Hebu rudia kaka mstari wa 19.
Wakasemezana wao kwa wao,
Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja.
tazama, yule bwana ndoto anakuja.
Hawa ni ndugu wa Yusufu. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anafanyaje?
Anakuja.
Kamstari anachofuata,
Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo,
haya twende tukamuue, Tukaue karama, tukaue huduma, tukaue ndoa yake, tukaue uchumi wake, tukaue mafanikio yake, tukaue vitu vyake.
nasi
Kwa hiyo kuna watu wapo kwa ajili ya kuua vitu vyako vya rohoni visiwe na mafanikio. Lakini nataka niseme nini?
Watu waliobeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya watu huwa maisha yao ni vita, na kama maisha yao ni vita huwa hawazuiliki. Sema amen.
Amen.
Kwa nini? Kuna kitu wamebeba cha kimungu kwa ajili ya watu. Sema amen.
Amen.
Na sio watu wa kujuta. Hawezi kujuta kwa mazingira wanayopitia, hawezi kujuta kwa mazingira wanayokutana nayo. Wanajua kabisa mahali nilipo nipo kwa kusudi. Kwa hiyo yale anayokutana nayo hayasababishi avunjike moyo, hayasababishi arudi nyuma. Wanaharibu yale makusudi ya Mungu kulingana na mazingira wanayopitia. Akutana na mazingira magumu tu anaweza kusema ah, huyu sio Mungu, lakini ni Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako mahali ulipo upo kwa kusudi.
Mahali ulipo upo kwa kusudi.
Alafu mwambie usijutie kuwepo mahali ulipo, upo kwa kusudi.
Usijutie kuwepo mahali ulipo, upo kwa kusudi.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu some kitabu cha Mwanzo tena pale 39. Mwanzo 39. Umefika
Ndiyo.
mstari wa kwanza pale. Yusufu
Akaletwa Misri.
akaletwa mpaka wapi? Maana yake aliuzwa, si ndio eh? Si ndio kanisa?
Ndiyo.
Alifanyaje?
Aliuzwa.
Aliuzwa akaletwa mpaka Misri. Alipoletwa mpaka Misri, nini kinatokea?
Naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi
Naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa nani?
mwa hao wa Misri wa Ishmaeli.
Hivi Potifa alipomnunua Yusufu alijutia? Kwa nini hakujutia? Nasema Potifa alipomnunua Yusufu alijuta?
Hapana.
Kwa nini hakujuta? Unaweza ukaenda kwenye familia za watu wakajuta hata kukuona, wakajuta hata kukufahamu. Sema amen. Nasema hivi, Yusufu alipouzwa Misri, Potifa alijuta?
Amen.
Kwa nini Potifa hakujuta? Unajua wewe unaweza ukawa kwenye familia ya watu wakajuta kabisa.
Ndiyo.
Yaani huyu dada amekuja tu siku mbili lakini tunajuta kuwepo tu hapa. Yaani bora asinge kuwepo. Lakini nataka nikuulize, Yusufu alipouzwa Misri, je, Potifa alijuta kwa kumnunua Yusufu? Kwa nini hakujuta?
Kwa sababu Yusufu alibeba kusudi la Mungu.
Huyu dada anasema kwa sababu Yusufu alibeba kusudi la Mungu. Lakini Potifa kwani alikuwa anajua Yusufu amebeba kusudi?
Hapana.
Si alikuwa ajui? Nasema kwa nini Potifa hakuwahi kujutia? Kujutia. Hebu rudilia huo mstari. Rudilia mwanangu, niwaonyeshe kwa nini Potifa hakujuta.
Basi Yusufu akaletwa
Akaletwa mpaka Misri.
mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli
Naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao wa nani? Waishmaeli waliofanyaje?
waliomleta huko.
Waliomleta huko. Ehe, Bwana akawa pamoja na Yusufu, lakini Potifa hajui kama huyu ni mtu wa Mungu.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye
Umeshanielewa eh? Yeye alijua ameuzwa, walikuwa zamani vile aje afanye kazi, lakini hakujua Yusufu kama ni mtumishi wa Mungu, hakujua Yusufu kama ni nani, lakini alimnunua Yusufu kama mtumwa. Sema amen. Endelea.
akastawi,
Rudilia, rudilia hapo.
naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya
Ehe. Naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya nani?
bwana wake yule Misri.
Ya bwana wake yule Misri.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yake yote mkononi mwake.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yake yote mkononi mwake.
Yusufu akaona neema machoni pake.
Yusufu akaona neema. Yusufu hakujuta, aliona neema machoni pake. We mama, simama.
Rafiki.
Safi.
Hapa Moyo Safi ndio unatokea.
Ndio. Ndio.
Aha. Sasa hivi mama ni saa ngapi?
Eh,
Na hizi siku mbili umepata ndoto fulani ya kumuona mwanamke toka tumeachana mimi na wewe,
hapana.
ama sauti unaoisikia ni ya mwanamke kwenye masikio yako inakusemesha,
Sauti nazosikia ni
sauti za wanawake au sauti za wanaume?
za wanaume, alafu kuna sauti ya mwanamke.
Kuna sauti ya mwanaume, ya wanaume, wanaume kama ni wengi, mwanamke ni mmoja, wanaume kama ni wengi.
Mwanamke ni mmoja, wako wengi.
Na leo toka tumeachana na mpaka leo Jumapili, siku ya leo Jumapili, umesikia zile sauti zimekusemesha
Zile sauti zilinisemesha, lakini kuanzia juzi nafikiri jioni
juzi jioni, lakini ulipotoka kanisani vile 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 ndipo kuombea zile sauti hazikuwa na kasi tena,
zikawa zinasikika kwa mbali, hazikuwa na kasi, zilikuwa zinaongelea kwa mbali kama mtu anakusemesha kwa kusemesha kwa masikio, kwa kusogelea masikioni, sio kwa kunani mpaka usikilize kwa mbali.
ambapo sisi kwa mbali.
Yeah.
Aha. Sasa mimi nitakuombea leo, lakini hizi sauti zinazokusemesha usiziweke sana akilini.
Ah, ndio,
Unanisikia? Usiziweke sana kwenye ufahamu wako. Yaani tutakapoomba, muamini Mungu ataziondoa hizo sauti, utazisikia tena, kwa sababu si inatakiwa Jumanne urudi kazini.
ndio,
Sasa nataka nikuombee zile sauti usizisikie tena, usizisikie tena, si ndio eh?
sawa sawa,
Kwa sababu nilikwambia mambo mengi sana. Sasa nataka hizo sauti usizisikie tena, unanielewa eh?
sawa sawa, ndio.
Mke wangu yuko wapi?
Alikuwa hapa na mtoto, naona mtoto alikuwa anamsumbua akatoka nje.
Yule pale ni mimi. Mama, unaendeleaje? Unaendelea vizuri?
Naendelea vizuri. Namuona kama anasema roho yake kama ina amani,
Anapata sasa hivi anapata amani.
anapata amani, anapata usingizi. Anasema kama vile ameona upendo fulani hivi,
Na mwanzo alikuwa hajaona hiyo hali.
alikuwa hajaona hiyo hali, alikuwa anaona kama giza, uzito.
Aha. Leo nitakuombea. Sawa.